Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako.
Father, in the name of Jesus, thank you for your word.
Umelituma neno lako litutoe katika maangamizo.
You sent your word to take us out of destruction.
Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe.
You are God and there's no God like you.
Enzi yako ni yako na mbingu ni kazi ya mikono yako.
Your throne is yours, and the heavens are the works of your hands.
Umezitanda mbingu pasipo kuweka nguzo, na umetengeneza mito, bahari na maziwa, na ukaweka ukomo isiyoweza kuvuka mipaka yake.
You spread on the heavens without pillars. You made the rivers, the seas, and oceans, and you set limits you cannot cross, its boundaries.
Katika jina la Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus Christ, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 17, sura ile ya 32 mstari wa 17
Deuteronomy chapter 32 and verse 17.
inasemaje? 32:17.
Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 17, Biblia inasema walitoa sadaka kwa pepo,
Naam. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambao baba zenu hawakuiogopa.
si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Amen.
Walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu.
They gave sacrifices to demons, not to God.
Kinachotutesa leo ni zile sadaka zilizotolewa kwenye miungu.
What touches you today is those sacrifices that were given to gods.
Tena Zaburi 106 ukisoma mstari wa 37, 38, alafu ukarudi kwenye 20 na ngapi na 8, anasema waliwatoa wana wao
Psalms 106, if you read verse 37, 38, then you go back to 28. They gave their sons to be sacrifices to demons, and it speaks it openly.
kuwa sadaka kwa mashetani. Mtunzi wa Zaburi anaongea wazi, Daudi anaongea wazi. Waliwatoa wana wao na binti zao kuwa sadaka kwa mashetani.
They gave their daughters and sons to be sacrifices to demons.
Binti na wana.
Their daughters and sons.
Tena nchi ikatiwa unajisi.
And the nation was defiled.
Huwezi kufanikiwa kwenye ardhi yoyote iliyokunywa damu ya kafara au ya sadaka.
You cannot prosper in any land that has drank blood of a sacrifice or offering.
Iwe damu ya mbuzi, mbuzi si hujamuumba wewe, huwezi tengeneza hata mdoli wa mbuzi wewe.
The blood of the lamb or the goat
Mbuzi ni wa Mungu.
The goat is of God.
Unapomchinja kwa ajili ya sadaka na ikaenda ardhini, ile damu inalia kwenye hiyo ardhi.
When you slaughter him for sacrifice to the land, the blood cries in the land.
Huwezi kufanikiwa, unakuwa mtoro.
You cannot prosper.
Kila unachokifanya hakiendi.
Everything that you do, it does not move on.
Mungu anaongea, anasema huyu Kaini, nimesikia damu ya nduguyo ikinililia kutoka ardhini.
God speaks. He says, Cain, I've had the blood of your brother crying to me from the land.
Tazama, hautakuwa na makao maalum, utakuwa mtoro.
Behold, you won't have a permanent residence. You'll be a fugitive, and I'll give you a mark.
Tena akawekewa alama. Kuna ardhi zimewekewa alama kwamba hakuna mtu anayefanikiwa kwenye hiyo ardhi, hakuna mtu anayeinuka kwenye hiyo ardhi, hakuna mtu anayepiga hatua kwenye hiyo ardhi.
There are lands that are set with marks that no one prospers in that land. Nobody raises in that land. Nobody takes a step in that land.
Hata azaliwe mtu mwenye karama kubwa kiasi gani, karama yake inakufa.
Even if one with a great gift is born, their gift dies.
Na ndio kinachoendelea kwenye taifa hili.
And that is what goes on in this land.
Wewe uliyekuja mkesha wa leo, wewe na kizazi chako mtakuwa kama Joshua, mtamtumikia Bwana.
You that have come to this overnight, you and your generation shall be like Joshua will serve the Lord.
Narudia tena, watoto wako hawataishia njiani kwa jina la Yesu.
I repeat, your children won't end up in the way in the name of Jesus.
Narudia tena, wewe hakuna miungu yoyote ya baba zako wala mama zako ambayo inaweza kushikilia uzao wako, bali wewe na nyumba yako mtamtumikia Bwana kwa jina la Yesu.
You, there are not any gods of their fathers or mothers that can hold on to your offspring. But you and your household shall serve the Lord in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Najitenga na kila sadaka za taifa hili, mimi na kizazi changu.
I set myself apart from every sacrifice in this nation, I and my generation.
Zaburi 106.
Psalms 106.
Zaburi sura ya 106 kuanzia mstari wa 27 hadi wa 28.
Soma tu kuanzia 37 pale, alafu utarudi huku uone ninavyounganisha. Ukiunganisha hapo, soma unaanzia juu unashuka chini. 37.
Zaburi sura ya 106 mstari wa 37.
Utasoma 37 na 38, alafu utaunganisha 28.
Amen. Zaburi sura ya 106 mstari wa 37, 38 na 28.
Naam.
Biblia inasema, naam, walitoa wana wao
Naam. Naam. Walitoa wana wao, maana yake watoto wa kiume.
na binti zao
Na binti zao. Huku Biblia ya Kiingereza inasema, yeah, they sacrificed their sons and their daughters into devils.
Unto devils.
They sacrificed their sons and their daughters into devils.
Walitoa wana wao na watoto wao kwa mashetani.
Is really. Mama yako na baba yako walikudedicate wapi?
Your father and mother, where
Where are you when is young? Where are you dedicated? Your dad to dedicate where?
ulitolewa wapi? Baba yako alikutoa wapi?
Your mom.
Mama yako.
The Bible says when Jesus have 8 days go to, akaenda kuwekwa wakfu, akatairiwa akiwa na siku 8.
Biblia inasema Yesu alipokuwa na siku 8, and he was dedicated. He was circumcised while he was 8 days.
Wewe hiyo siku 40 ambayo mama yako alisema ndo anakutoa nje iliandikwa wapi?
You in 40 days that your mother said is taking you out, where was it written?
Na ulienda kuwekwa wakfu wapi?
Where were you delegated?
Jamani, tunamaliza 40.
We conclude 40 days.
Wengine tukiwa tunamaliza nini?
Others as we conclude.
Mtoto ana nini? Wanasema ile sherehe za watoto. Anabatizwa, katoto kachanga.
The child is baptized, a young child.
Ka miezi 3, 4, 5, mwaka.
3 months, 5 months, a year.
Kanabatizwa alafu watu wanakanywea pombe.
And people drink alcohol on that day.
Yaani katoto kachanga nali, wewe hebu anti mwingine anakuja, jamani mlete anti yangu na yeye au anakimbizana na wanaume kama mimi.
And the auntie says, this is my auntie. She should run for men like me.
Katoto kadogo kananywewa pombe ndo kamebatizwa siku hiyo.
The young child is baptized and alcohol is drinking by that day.
Na ndugu wanakatamkia vibaya.
And they declare evil words upon the child.
Wengine wanagombana baada ya ubatizo wake.
Others fight after the baptism.
Wengine wanatoka hapo wanaenda kuzini kwa ajili ya ubatizo wa mtoto wako.
Others go and commit adultery in the baptism day.
Wengine wametoka hapo wamelewa pombe wameenda kupigana chupa, mke na mume wameachana.
Others go being drunk and they go and fight.
Unafikiri huyo mtoto foundation yake inakuwaje?
You think, how is the foundation of the child?
Ubatizo, ubatizo ye.
Baptism.
Siku ya ubatizo umeweka pombe kule Kilimanjaro, pombe, nyama, nini, ubatizo, sherehe kubwa.
On the day of baptism, there is alcohol. There is alcohol and meat. Baptism, a great ceremony.
Mtu mwenyewe mnamfanyia sherehe hata hajitambui, hata hajielewi.
And he doesn't even recognize himself, doesn't understand himself.
Biblia inasema mtu anatakiwa kubatizwa akiwa na ufahamu.
The Bible says, one is supposed to be baptized when they recognize themselves.
Ndio maana Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30. Wewe ubatizo wako wa wapi huo?
Jesus was baptized when he was 30 years. Where is your baptism from?
Biblia inasema imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Wewe wa kwako upi?
He says it's one baptism and one God. Which one is yours?
Misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini?
If the foundations are destroyed, what will the righteous do?
Anasema waliwatoa wana wao, their sons and daughters, to what?
He gave their sons and daughters as
Kuwa dhabihu kwa mashetani.
Kuwa dhabihu kwa mashetani, to the devil, into devil.
unto devils,
Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani.
Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanani, sanamu za ukoo huo, kwa sanamu za Kanani.
to idols of
Alafu
Nchi ikatiwa unajisi
Canaan.
nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
kwa damu.
28.
Wakajiambatiza na Baali Peori.
Wakajiunganisha, wakajiambatiza. Biblia ya Kiingereza inasemaje?
And they joined themselves.
They are joined. Sijui kama kuna mtu unanielewa. They are joined themselves also into Baal Peori and hit the sacrifice of the dead.
They joined themselves also unto Baal Peor and ate the sacrifices of the dead.
Wakajiambatiza. They are joined.
They joined,
Join. Wakaungana
and they joined
na miungu ya Baali Peori, wakala sadaka za wafu.
with the gods of Baal Peor, and they ate the sacrifices of the dead.
Unatokaje sasa hapo? Unatokaje?
How do you come out of there?
Ndio maana leo usiku umekuja leo.
That's where you've come in this night.
Ndio maana nimesema ni usiku wa kinabii wa kuharibu sadaka za ukoo, sadaka zote zilizotolewa kwenye ufalme wa giza.
I said it's a prophetic night of destroying the sacrifices of the clan that are given in the kingdom of darkness.
Leo usiku wa leo lazima ziharibike kwa jina la Yesu.
They must be destroyed this night in the name of Jesus.
Lazima ziharibike usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo.
They must be destroyed this night in the name of
Amen.
Lazima ziharibike usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus. They must be destroyed.
Amen.
Waliwatoa mabinti zao na vijana wao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakazila sadaka za sanamu.
They gave their sons and daughters to be sacrifices to demons. And they ate their sacrifices.
Leo tunaona misingi yetu imevurugwa na huko tulikotoka na huko tulikochimbukia huko.
We see foundations today. Our foundations are scattered from where we came from and where we were brought up from.
Ndio maana usiku wa leo tuko hapa.
That's why in this night we are here.
Chochote kilichofanyika usiku wa manane kwa siri lazima kiharibike kwa jina la Yesu Kristo.
Anything that was done in the midnight in secret, it must be destroyed in the name of Jesus.
Amen.
Na nataka tu nikusaidie.
I want to help you.
Huwezi kuipiga madhabahu, huwezi kuziua dhabihu, bali unajitenga kwa sababu zenyewe ni strongholds.
You cannot attack the altar or block the sacrifice, but you set yourself apart because they are strongholds.
Ukisema unapiga, wanakuua wewe.
If you say you attack it, they kill you.
We jichomoe, we jitoe, jitenge, kata chain, break every chain, alafu jiseparate, kuwa pembeni.
You set yourself apart. You take yourself out, set yourself apart, cut off the chain, break every chain, and then set yourself apart.
Ndio maana Joshua anasemaje?
That's what Joshua says.
Amueni leo mtakayemtumikia.
Decide who you serve today.
Mungu aliwaokoa, amefanya hivi na hivi, lakini leo chagua.
God that saved you and did this, but you choose.
Lakini mimi na nyumba yangu tunajitoa, tutamtumikia Bwana.
I and my household, we set ourselves apart to serve the Lord.
Kwa usiku wa leo ni usiku wa kujitoa.
So this night is the night to take yourself out.
Amen.
Wewe na kizazi chako jitoe kabisa.
You and your generation, take yourself out.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ezekiel sura ya 16, Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale anasema, mstari wa pili, wa tatu na wa 4 anasema, siku uliozaliwa uliunganishwa, kitovu chako hakikukatwa.
Ezekiel chapter 16, verse 1 to 4. The day that you're born, your umbilical cord wasn't cut off.
Lakini mstari wa 20 hadi 21 anazungumzia tena kwa habari ya watoto kuwatoa kafara.
Verse 20 to 21 says, it speaks about children being given as sacrifices.
Somee mstari wa pili, wa tatu, wa 4, alafu nisomee mstari wa 20 na 21. Uone.
Amen.
Ezekiel sura 16 mstari wa 2, wa 3 na wa 4.
Ndio.
Biblia inasema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako yatoka katika nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Mwamori alikuwa baba yako. Asili ya kuzaliwa kwako na nchi yako.
The origin of your birth in your nation.
Umeona? Ndio maana leo unaona kuna watu wameenda kuishi Marekani, wanaishi Uingereza, lakini maisha yao wanayoishi ni kama walichokikimbia huku.
That's why today you see there are people who are going to live in America. They live in Europe. But the life they live in, they just don't know. It's like running away from here.
Na siku moja nikauliza, samani, mimi najua nataka kureason, yani nataka kutoa, sijui nisemeje, ku create, uwaze, yani uwaze ili upate majibu.
And on certain day I asked, I want to reason. I want you to think that you get the answers.
Asilimia kadhaa, naweza nikasema asilimia kubwa ya watu wanaotoka Afrika au Tanzania wakienda nje ya nchi, kazi wanazofanya ni kama zinafanana: kuhudumia wazee, yatima, vituo vya wazee, yatima na kadhalika.
A certain percent, I may say large percent, of people from Africa and Tanzania, when they go abroad, theirs is like it's the same. They serve the old people, the orphans.
Ni mara chache sana ukute Mwafrika kutoka Tanzania, Kenya, kwamba yeye ni mkurugenzi kwenye wizara fulani ya hiyo nchi, kama alivyokuwa Yusufu.
A few times you find an African that is a director in a certain ministry in that nation, just like Joseph was.
Yusufu ametoka Misri, ametoka Kanani, ameenda Misri, akaingia mpaka ikulu, akawa waziri mkuu na akawa bwana wa nyumba ya Farao na baba kwa Farao.
Joseph came out of Egypt. He came out of Canaan. He went to Egypt. And he got to the White House and became a prime minister. He became a lord in the house of Pharaoh and the father to Pharaoh.
Lakini ukiangalia wao wakitoka huku, wakija huku Tanzania, mzungu unakuta NGO project CEO, unakuta mzungu amekaa pale.
When you look at them when they come out of here, when they come to Tanzania, the NGOs and projects, you find that there is a white person there.
Makampuni ya ujenzi, Mchina ndo yuko pale.
The construction companies, the Chinese people are there.
Wewe uliwahi kwenda China ukawa mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi?
Have you gone to China and become a director of a construction company?
Nataka niwape sababu upate hasira.
I want to give you a reason to get anger.
Unajua usifundishe injili tu Yesu akatembea juu ya maji, Yesu akakamata pindo, sijui malkia wafanye nini.
Don't just preach the gospel that Jesus walked on the water and he grabbed the garment.
No, lazima ureason. Wewe hapo unaweza ukaenda Marekani ukawa auditor.
You must reason. Can you go to America and become an auditor?
Ukawa audit wazungu. Ni mara chache, lakini wao wakija hapa wanaenda kuchukua kwenye kila mtu mgeni, white people hao, anakuja kwenye high position.
And audit the white people a few times when they come here. They go and take in everything new and they come into high positions.
Lakini sisi tukienda tunaenda kuwaosha miguu.
But we go and wash the feet.
Osha miguu. Watoto wenye autism, mahospitalini yale watu wenye disabilities, wazee waliochoka kabisa,
The children with autism, those with disabilities, the old men,
hawawezi kujihudumia, wanavalishwa pampasi.
they cannot serve themselves.
Lazima tukatae hiyo roho kwamba ifike hatua mtu atoke Afrika Tanzania aende kule awe mkurugenzi wa kampuni, awe mkurugenzi wa kitu fulani.
We must reject that spirit that it reaches a point. You come out of Africa and Tanzania, you go there and become a director of a company. You become a director of something else.
Inawezekana kama tukitambua neema na siri ndani yetu.
It's possible if we recognize the grace and secret within us.
Anasema katika nchi yako, asili ya kuzaliwa kwako na nchi yako yatoka katika nchi ya Mkanaani.
He says, in your land, the origin of your birth and land, it comes from the Canaanite land.
Mwamori alikuwa baba yako.
The Amorite was your father.
Siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa.
The day you're born, your umbilical cord wasn't cut off.
Hata uende Ulaya kitovu kinakutambua huko Tanzania.
Even if you go to Europe, it recognizes you from Tanzania.
Asili ya kuzaliwa kwako.
The origin of your birth.
Asili.
Origin.
Mpaka leo ukiona hata mzungu hapa Tanzania, hata kama ni mpiga debe au ni dalali, unafikiri ana hela.
When you see women here in Tanzania, you think that they have money.
Hata akikwambia kuna project unakubali. Tena nimekutana na mzungu amesema ana hiki na hiki, unamwamini, unaweza ukatoa hadi hela.
Even if they tell you there's a project, you accept.
Ndio maana wengine wazungu huko Afrika matapeli.
You believe in everything they say.
Na wanatutapeli kirahisi kwa sababu ya rangi zao.
That's a lot of them are corrupt. And they fraud you easily because of the color.
Kuna watu wametapeliwa na Wachina. Yaani nimepata Wachina wana unatapeliwa.
Others were frauded by Chinese.
Mimi nikikwambia toa sadaka utaki, utatapeliwa.
When I tell you give an offering, you don't want to.
Hallelujah.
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 Point yangu ni nini?
What is my point?
Usiku wa leo lazima tujitenge na asili zote.
In this night, we must set ourselves apart from every origin.
Na nataka nikwambie, ukifanikiwa kuishinda hizi roho, Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yako.
I want to tell you, if you succeed to overcome the spirits, God has placed something great within you.
Amen.
Unaweza ukafanya mambo makubwa mno.
You can do great things.
Amen.
Unaweza ukafanya mambo makubwa mno.
You can do great things.
Amen.
Ila shida ni misingi.
And the problem is the foundation.
Endelea.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Habari za kuzaliwa kwako. Siku hiyo uliozaliwa akikukatwa wala ukuochwa kwa maji, ukutiwa chumvi, Wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Amen.
Mstari wa 20.
Ezekiel sura 16 mstari wa 20, Biblia inasema, pamoja na hayo uliwatwaa wana wako,
Ndio. Pamoja na hayo uliwatwaa, yani pamoja na hayo kwamba nchi yako mizimu na kadhalika, lakini bado umechukua na watoto unaenda kuwaunganisha.
With that, with your nation, ancestors and all, you took the children and connected them.
Basi kuwa mchawi peke yako.
Become a witch on your own.
Kuwa mchawi peke yako.
Become a witch on your own.
Lakini unachukua na watoto, bora hata mtoto asinziwe, apite tu kwa prophet awe delivered.
You take the children
Sasa unashangaa tukiwa wadogo, mimi nakumbuka nikiwa mdogo.
and you amazed while we are young, the mother or grandmother, and they want witchcraft, and they take you to go and be tattooed.
Yaani mama au bibi ukikaa naye akawa anataka uchawi, anakupeka na wewe unapigwa chale. Wengi tulilelewa na bibi tumekula chale za kutosha huku mgongo huku.
A lot of us that were brought up by the grandmother have a lot of tattoos.
Ndio maana sipendi wachawi na nawapiga kweli.
That's why I don't like witches. I attack them really.
Pigwa chale huku mpaka unasikia mwili unawaka moto.
You are tattooed and you feel the body burning.
Kama umeamua kuwa mchawi, kuwa mchawi peke yako.
If you decide to be a witch, become a witch on your own.
Na ndio hiki kitu ninachowaambia.
This is what I tell you.
Hata katika makanisa ya leo, nyie wazazi ambao hamtulii, mnawavuruga watoto kiimani.
Even in the churches today, the parents that are not calm, and you scatter the children free.
Leo uko kanisa hili kwa nabii anaruka hivi. Leo uko kwa nabii anachapa viboko.
Today they're in this church.
Leo uko kwa nabii.
Tomorrow they're in a prophet's church.
Sasa mtoto wako atachukua lipi?
What will your child take?
Hurumieni basi hata watoto wenu.
Have pity on your children.
Today you are with this servant.
Leo uko na mtumishi huyu, kesho uko na huyu, kesho kutwa uko na huyu.
Today you are this. Tomorrow this. How about your generation?
Je, kuhusu kizazi chako?
Watoto wako watachukua nini?
What will your children take?
Watasema kanisani watu wanavaaga suti.
They'll say in church people wear trousers and people wear garments.
Ataenda kwingine akuta kanisani watu wanavaa kanzu. Ataenda kwingine akuta kanisani watu wamevaa buti iko hapa na jeans wamechomekea, wamekula kibode.
They say in church people wear boots and jeans.
Wengine atakuta kanisani mama mchungaji kapiga pedo.
Others say in church,
Sasa mtoto haelewi lipi ni vazi la kanisani,
and the child doesn't understand. Which one is the garment for the church?
achukue lipi? Maana wewe mzazi una buyanga buyanga tu, buyanga peke yako.
Which one should they take? You as a parent go about on your own.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema haitoshi ile miungu, haitoshi ile nchi ya asili ya kuzaliwa kwao, lakini wakaenda wakachukua na watoto wao.
It says the gods are not enough. That land of origin, but they went and took the children.
Anasema wakafanyaje?
pamoja na hayo uliwatwaa wana wako na binti zako ulionizalia,
Pamoja na hayo yote, uliwatwaa wana wako na binti zako uliolizalia wewe, umezalia kwa ajili ya Mungu. Mungu ameruhusu uzao kwenye tumbo lako umzalie Mungu, sio uzalie miungu.
God has allowed offspring to bear for him, not for God.
ukawatoa sadaka kwao ili waliwe.
Ukawatoa sadaka kwao ili waliwe.
Je, mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo tu, hata ukawaua watoto wangu na kuwatoa kuwapitisha motoni kwa hao?
Je, mambo yako ya kikahaba kitu kidogo tu, hata ukaua watoto wangu? Yes. Umeona? Wewe unafundisha mtoto wako uovu.
You hide your child from evil.
Unakunywa pombe mbele ya kijana mtoto wako ana miaka 5.
You drink alcohol before your child.
Unakuja umelewa, unamdunda mama yake kuu.
And the father attacks the mother.
Mama ameweka makucha analeta taarabu zimejaa pale.
The mother has nails, and
Wewe kama unaamua kwenda kwenye madanguro, nenda peke yako.
if you decide to go, they go on your own.
Mtoto mdogo unaona unaanza kumweka kwenye mitandao, umemvalisha wigi na wewe unashangilia, mtoto anachekesha, mtoto anachekesha.
A small child, you start putting on wigs on them, and you're rejoicing, and you say they're very funny.
Ujinga huo ndo.
It's foolishness.
Mtoto mdogo umeshamvalisha wigi.
A small child is wearing a wig.
Mtoto mdogo umempiga pedo, yani mtoto mdogo amebanwa.
A small child has got pants on and they're tightened.
Nyie wa mama nyie.
You mothers,
We kafanye hayo ya kwako mwenyewe.
do your own.
Mtoto mdogo anaona una kiss live hivi na sio baba yake.
The small child sees you kissing live and it's not the father.
Umeenda umempa soda. Watoto wa siku hizi hata hawanywi soda, wanakunywa soda huku wanakuangalia.
They don't drink fizz drink, but they look at you.
Zamani ndio tulikuwa tunakunywa soda tunaachwa hapo. Wa siku hizi ukimwacha hapa anakunywa soda, akaza, "Mom, open the door.
If you leave them here drinking fizz drink, and they say, open the door, what are you doing?
What are you doing there? Open the door."
Fungua mlango.
Sisi wa zamani ukiachwa hapo na mwanangu kunywa soda, yeye haya unabaki unakunywa soda, yeye anaendelea na mambo yake.
But back then when we left it, you go on drinking your drink and they go on with things.
Wa siku hizi ni teknolojia.
Technology nowadays, they have questions and they see everything and understand it.
Ana maswali, anaona kila kitu na anaelewa. Usiharibu uzao wako. Umeona? Mlee mtoto wako katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Bring up your child in the right way.
Hicho unachompandia hicho ndio njia yake, au unampandia ya kwako mbovu?
He won't leave it until he's older. What you're bringing up, is it his way or the evil way that you're plotting upon him?
Mtoto wako mpeleke kwenye kile cha kwake,
Take your child to what is his.
usimtengeneze kwenye vyako. Unashangaa unaanza kumwambia mama yake mbaya, mama yako huyu usimpende.
You start telling the mother that, telling them the mother is evil.
Mtoto unaanza kumwambia uwe unasikiliza baba yako anaongeaga na nani.
You start telling the child that Listen to who your father speaks to.
Msikilize baba yako. Mtoto unaanza kumfundisha aende kuangalia uchi wa baba yake, kwa sababu kusikiliza maongezi ya baba yake ni kuangalia uchi wa baba yake.
You start teaching the child to go and look at the nakedness of the father. Listening to the father's conversation is looking at the nakedness of the father.
Mtoto unamfundisha anakuja, mama njoo nikupe umbea shosti.
And you tell the child, let me give you a secret.
Yaani mtoto anakuita mama yake shosti. Watoto wale, mami njoo nikupe umbea shosti.
And you say, Mom, let me tell you something.
Baba tulienda kwa anti mwingine.
We went to auntie.
Unatafuta nini? Why you do that?
Kwani unafanya hivyo?
Why you do that? Mtoto hataki kuona maovu yako.
The child is not supposed to see your evil deeds.
Mtoto hataki kuona mapungufu ya baba yake wala mapungufu ya mama yake.
He's not supposed to see the weakness of the father or the mother.
Mwache akue kwenye maono yake.
Let them grow up in their own visions.
Mwache akue kwenye kile alichoitiwa cha kwake.
Let them grow up in what they are called for.
Usimtengenezee vya kwako.
Do not make up what is yours upon them.
Sema e Bwana Yesu, turehemu.
Say, Lord Jesus, have mercy on us.
Sema e Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu.
turehemu.
have mercy on us.
Sema e Bwana Yesu, turehemu.
Lord Jesus, have mercy on us.
Angalia Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17 na 18.
2 Kings chapter 17 and 8.
Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema, wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi,
Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya, yani ramli ni uchawi. Jamani, hebu tusione aibu. Nani ulishawahi kupelekwa kwa mganga kupigiwa ramli?
Who has ever taken to witch doctor for rituals?
Nyosha. Zamani huko ulishapelekwa kwa mganga kupigiwa ramli? Wewe acha kujifanya hujawahi kwenda kwa mganga, mbona wote mshaendaga tu asilimia. Wangapi ushaendaga kwa mganga kupigiwa ramli hata ukiwa mdogo? Ni uchawi. Ni uchawi.
It is witchcraft.
Ni uchawi kabisa.
It is witchcraft.
Wakafanya nini? Uchawi.
And they performed witchcraft.
wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
Wakajiuza nafsi zao. Kule unapoenda kwa mganga, mganga anabaki na nafsi yako.
When you go to the witch doctor, he remains with your soul.
Anaiba nafsi, nyota, kipawa, karama, unaiacha kwa mganga.
He steals the soul, the star, the gift. You leave it to the witch doctor, and you go away with just boxes.
Alafu unaondoka ukiwa na makasha tu, hauna kitu. Unaondoka hamna kitu.
You just go without anything.
Leo kila nafsi iliyowahi kutajwa na kubatizwa kwa mganga lazima irudishwe usiku wa leo.
Today, every soul that was ever left at the witch doctor, it must be
Amen.
Kama kuna mtu wako alichukua kitu chochote akakamata nafsi yako, hiyo nafsi lazima irudishwe kwa jina la Yesu.
returned this night. If there's someone that took anything and caught your soul, that soul must be returned
Amen.
Hiyo nafsi lazima irudishwe kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. It must be returned in
Amen.
Hiyo nafsi lazima irudishwe kwa jina la Yesu.
the name of Jesus. That soul must be returned in the
Amen.
Hiyo nafsi lazima irudishwe kwa jina la Yesu.
name of Jesus. That soul must be returned in the name of Jesus.
Amen.
Kama kuna mtu aliwahi kuchukua nafsi yako akaipeleka kwa mganga, akaifanyia uchawi, akaipigia ramli, hiyo ramli na huo uchawi wake na sadaka zake ziteketee kwa jina la Yesu.
If there's anyone that took your soul and took it to a witch doctor and enchanted on it, and he enchanted on it, that witchcraft and enchantment or sacrifice be consumed in the name of Jesus.
Amen.
Ziteketee kwa jina la Yesu.
Be consumed in the name of Jesus.
Amen.